Unatazama Uvira News TV. Asante.
Vijana wa kata la Kasenga wamefunga barabara ya taifa namba 5 mapema ya asubuhi ya leo Septemba 17, 2020. Lengo lao ni kuonesha sikitiko baada ya mmoja wao kuuawa na watu wenye shikilia silaha usiku wa jana kuamkia leo majira ya saa 1:30 za usiku.
Kivyangu mimi ndio president wa jeunesse mu Avenue Conforte. Mu Avenue Conforte tuko touché na maafa ambayo imetokea jana usiku na saa 1 usiku. Kwa kijana mmoja anaitwa kwa jina la Madilu, ni mchunyai katika soko ya Kavimvira. Watu wenye kumiliki silaha wasiojulikana wamekuja usiku na 19 wakamua. Kivyangu wakati aliuawa nilikuwa sur terrain. Juu ni voisin, ni jirani yangu. Alitoka kwenye anashindaka akakuya mnyumba. Wakati alifika mnyumba akasikia joto, akaingia mafigo mudushe koga. Wakati alitoka angali tu mudushe wakamtoa. Sasa wakati walimtoa mudushe wakamkata na mipanga. Ndio wakagombana na wale ambao wanamiliki silaha wasiojulikana. Wakati walikuwa wagombana naye akajiforce, wakakimbia kidogo. Wakati walikimbia akaingia kwenye nyumba kwenye mpangai wake ambaye amepangisha pale nyumbani kwake. Wakati aliingia pale ikabidi tumsaidie kama vile majirani, kama vile ndugu. Tuko namsaidia, tuko ndani, tuko namsaidia. Pale pale tunaona soda, mtu mwenye kumiliki silaha anavala nguo za kijeshi FARDC, anakuja anatuambia mwe munyamaze kimya. Pale pale akafyatura risasi kwenye miguu yetu. Mwenzetu yuko analia huku na huku kwamba anaumia. Pale pale akamfyatura risasi kwenye kichwa na kwenye mikono. Hii maandamano ni kuonesha leta, ni kuonesha government yetu kwamba hatuna watu ambao wanatuchunga. Wanasema kwamba wanatumia wasoda kwa kukuchunga sisi, kumbe hakuna. Huku tungali nyuma kidogo, huku tuko kwenye giza, hatuna mataa. Mtu ambaye ataua mtu 19h, maana tulikuwa kwenye giza tafadhali. Huku wakileta wasoda ndio wanyanyasa tena watu pale wa kuwachunga. Manyanyaso yanaendelea. Vraiment Kasenga toujours ndio tuko nahangaika. Na ndio maana tulifanya maandamano, leta iangalie majukumu ambayo itachukua juu ya hii maisha tunaishi. Tunateseka tafadhali.
Naitwa Daniel Alexi, kajo hapa mwa Avenue Conforti. Pa kuliingiana nani problème ya kuua mwenzetu Boshe umoya njo yenye leta problème, njo maana tulifanya maandamano hapa mwa Avenue Conforti. Lengo letu juu ya yule mwenzetu kuuawa njo yenye natuma tunafanya maandamano, maana tunaomba FARDC tulindie usalama zaidi tena sana. Gouvernement tunaomba tufanyie sécurité zaidi.
Tuko hapa juu walua ndugu yetu. Vilema tunataka leta tufanyie vite, tuangalie vitafanya cha ndugu yetu. Hata kwa nyashika nyasika kwa mange kuingiliwa na tuko na serikali hapa. Batuue, batupige pige, batukatekate kisi wanajisikia. Vraiment leta tupatie haki yetu. Na tunaweza penda ngine hapa kwetu Mkasenga turudishe rondo. Rondo ilikuwa nasaidia saidia hapa kidogo kidogo. Ile manyasiko wa Sudan za fa vile ubie polisi. Meka sina sema jeunesse wala rondo kwa pale. Tutakutana raia atalala mzuri na atalamuka mzuri kutokana na rondo. Vraiment tunasi leta tupatie haki yetu. Merci.
Usisahau kulike, kufollow, kucomment na kushare page yako ya Uvira News TV ili uendelee kupata habari za kila siku.